إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zanguni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan Ayatul Kamali, aya ya kukamilisha. Aya hii ni maarufu sana na mashuhuri sana, na aya hii iliteremka kwenye juzi kwa siku tukufu takatifu tuliokuwa nayo, kama ambapo kwamba alivyoashiria sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele ya safari tutakapo mtaja ama kwenye kueleza. Lakini ni aya iliyoko katika Suratul Maida aya ya 6 kwenye Allah tabaraka wa taala kusema: Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtum alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Aya hii ni aya ya kukamilisha, kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni, ahkamu zinazofungamana na sheria ya Kiislamu. Bali wengine wasema la, juu ya kuteremka aya hii ni kweli la kubalika kwa kufungamanisha ahkamu zote, kuonesha ya kwamba kumefungwa mambo, lakini ziliteremka aya za ahkamu. Kuna waliosema iliteremka aya inayofungamana na masala ya mirathi. Kuna wanaosema vile vile iliteremka aya inafungamana na masala ya riba. Lakini min jumlati ni kwamba aya hii ni aya iliyofunga hukumu zote kwa kule Allah tabaraka wa taala kusema, leo nawakamilishieni dini yenu na leo nawatimizia neema zangu kwenu nyinyi, na leo nimewaridhia nyinyi kwamba Uislamu ndiyo dini. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya hii alipoisoma mbele za maswahaba ridwanullahi alaihim, kuna mambo yaliyotokea, kiwa mmoja ni Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, lakini pia tutamwona mbele ya safari. Lakini ni kwamba kweli kwa sisi kuridhiwa na Mungu kwamba Uislamu ndio dini, na sisi Kukamilishiwa dini ya Kiislamu na sisi kwa kuletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwetu sisi ilikuwa ni neema kubwa sana. Angalia Allah tabaraka wa taala asema, laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qabl la fi dhalalin mubin. Aya hii ukiitizama ni Allah tabaraka wa taala kusema hakika amewaneemesha Allah tabaraka wa taala pindi alipowatumilizia waumini kutokamana na nafsi zao mtume. Kusudio hapa ni kwamba min anfusihim, kwa Waarabu aliwatumilizia mtume ambaye kwamba Mwarabu, ambaye kwamba ilikuwa akiwasomea wao aya za Allah tabaraka wa taala na akiwafundisha wao Qur'ani na Sunna, na kabla ya hapo walikuwa kwenye upotevu uliokuwa wazi. Kweli kwa tumepotea, ilikuwa tuko kwenye ujinga, ilikuwa tuko kwenye giza. Kaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutoa kwenye giza, katupeleka kwenye mwangaza. Akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katutoa kwenye ujinga na ujahili, katupeleka kwenye kufahamu mambo na elimu. Alikuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kututoa kwenye shirki na kutupeleka katika tauhidi. Ina maana la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lilikuwa ni neema kubwa sana kwetu sisi na ilikuwa ni nusra kubwa sana kwetu sisi. Na ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa aya hii ilithibitika hata kwa maneno ya maswahaba kuonesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuficha lolote kwa lile ambalo kwamba alitumiwa na Mola wake kwenye kutufikishia sisi. Ndipo hata Abu Dharri aliwahi kutoka na maneno akasema, laqad tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wama yatiru ta'iru janahaihi fi samaa illa dhakara lana minhu ilma. Alituacha sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alituondokea sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hata kwenye kuondoka kwake alitupa elimu mpaka la ndege angani wakipepesa mabawa yao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha hilo. Ina maana kwa mwisho kufungwa al-yawma akmaltu lakum dinakum, ina maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakubakisha kitu kwenye kufundisha kwake na kwenye kufikisha kwake. Wanazuoni watuambia la yujadu dina, haipatikani dini, la ifratu fihi wala taqbulat wala tafrita illa alislam. Haipatikani dini ambayo kwamba haina kuzidisha mambo na haina kupunguza mambo isipokuwa dini ya Kiislamu. Dini imekamilika. Mtu akitaka kuzua kwa hawa zake na mtu akitaka kuzusha kwa matamanio yake, lakini hakuna kitu kilicho na upungufu katika dini ya Kiislamu. Na mtu akitaka kupunguza tapunguza kwa hawa zake, na mtu akitaka kupunguza tapunguza kwa matamanio yake, lakini Uislamu umekamilisha kila kitu na kila kitu kiko mahala pake. Sasa kwenye aya hii tuliyoisoma, ambapo kwamba ndio aya tunaozunguka nayo kwenye khutba yetu ya leo, Umar ibn Khattab radhiallahu anhu asema anna ar-rajula min al-yahudi qala lahu, mwanamume mmoja miongoni mwa Mayahudi alisema kumwambia yeye. Kuna riwaya zasema huyu alimwambia maneno haya kabla hajasilimu, lakini kisha baadaye kasilimu. Ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa waumini, ayatun fi kitabikum, kuna aya katika kitabu chenu, akusudia Qur'ani, taqraunaha, nyinyi mwaisoma hiyo aya. Law alaina ma'shara alyahudi nazalat, lau ingekuwa kwa sisi Mayahudi hiyo aya imeteremshwa, latakhadhna dhalika alyawma ida, sisi hiyo siku tungelifanya ni idi kwetu sisi Na hiyo siku tungelifanya sikukuu kwetu sisi. Angalia Waislamu, hapa mimi nimesoma kitu kwa maneno ya Myahudi kwa Omar. Nimesoma ya kwamba kuna watu wausoma Uislamu na kuna watu waupigia goti Uislamu kuliko hata Waislamu wenyewe. Waislamu hatuusomi Uislamu, na tusiposoma Uislamu hatutokuwa na Uislamu. Uislamu ni sheria na Uislamu ni kanuni, lakini tusipotaka kusoma Uislamu hatutojua sheria za Kiislamu. Tusipotaka kusoma Uislamu hatutojua kanuni za Kiislamu. Uislamu mpaka usomwe. Ndipo hata Allah tabaraka wa taala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wanazuoni wasema badaa bililmi qabla alqawli wal amal. Allah tabaraka wa taala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza alimwanzisha yeye kwa kusoma, alimwambia kwanza asome. Lakini angalia sisi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sisi wenye dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuisomi dini yetu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kafundisha kwenye masala ya ibada katika dini yake. Angalia kwenye udhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, man tawadha nahwa udhui hadha, yoyote mwenye kutawadha mfano wa udhu wangu huu. Ina maana Mtume hapo atusomesha, ina maana hapo Mtume atoa elimu, ina maana hapo Mtume atoa mafunzo. Isitoshe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundisha swala, kisha akasema sallu kama raitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Isitoshe, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye haji asema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi namna ya kufanya ibada yenu ya haji. Lakini hayo Waislamu sisi hatusomi wala hatutaki kutukua mafunzo ya Kiislamu kwenye hayo. Angalia, kuna jambo nimelichunguza sana kwenye misikiti mingi. Mtu hujakampata imamu yuko kwenye tashahudi ya mwisho, lakini utakuta mtu asimama angoja imamu apige salamu kisha afunge yake. Sasa makosa hilo, na umejinyima kheri na fadhila za wewe kukosa jamaa. Ukimpata imamu kwenye tashahudi ya mwisho, ukipiga goti naye, itakuwa wewe umehesabiwa umepata jamaa. Ukipiga goti naye utahesabiwa ya kwamba wewe umepata jamaa. Lakini hayo tutayajua vipi ikiwa hatutaki kusoma na ikiwa hatutaki kuifahamu dini yetu? Lao tukisoma hayo tutayajua, lakini utakuta mtu ya kwamba kasimama imamu akipigia salamu, yeye ndio funga yake peke yake, akaanza mwanzo. Amewahi kwenye kuwahi kudiriki fadhila za jamaa, lakini kajikosesha mwenyewe pasina kuwa na elimu juu ya hilo. Ina maana watu wataka waisome dini yao, kwa sababu wasiokuwa Waislamu wanausoma Uislamu. Angalia hata wanawake wa Kianswari, wanawake wa Kianswari walikuwa na ghera kwa maanswari kuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka walimwendea Mtume siku moja akamwambia, dhahaba rijalu bihadithika ya Rasulullah, Mtume wa Allah, watu wanaondoka kwa hadithi zako. Mwanamke tena huyo alikwenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhahaba rijalu bihadithika ya Rasulullah, wanaume wanaondoka na mafunzo yako na elimu yako na hadithi zako, na sisi vipi? Tutapata lini tukae na wewe na wewe utusomeshe utufundishe? Mtume akawaambia, ijtamina yauma kadha wa kadha, jikusanyeni siku fulani na siku fulani, nipate kuwafundisha dini yenu. Wanawake walikuwa na ghera ya kutaka kusoma dini yao. Ndipo hata Aisha radhiallahu anha akasema, neema nisau nisaul ansar, neema ya wanawake, wanawake wa Kianswari, lam yamnahunna alhaya an yatafakahna fi din, haya haikuwazuia wao kwenye kupata ufahamu katika dini yao. Neema nisaul ansar, yani akawa lamfurahisha hilo kuona wanawake wa Kianswari wanahima na kusoma dini yao na kutaka kupata ufahamu katika dini yao. Sasa huyu Myahudi alimwambia Umar bin Khattab maneno ya kwamba aya fulani mwaisoma katika kitabu chenu, lau ingelikuwa hiyo aya iliteremka kwetu sisi Mayahudi tungeliifanya ile siku kwamba ni Idi. Lakini kabla Umar hajamjibu, wanazoni hapa wakasimama wakasema ya kwamba kwa hili laonesha ya kwamba Idi ni mtu alilopangiwa na Mola wake na mtu alilopangiwa na sheria yake. Ina maana huwezi kuitoa Idi yako akilini mwako kwa rai yako. Na Idi tunazozifanya Idi kwa sisi kutaka kuzisherekea, ikiwa hazikupangwa na Uislamu, hizo hazihesabiki. Mfano wake, na hili Waislamu tumelishika sana, hii birthday. Birthday si katika Uislamu. Birthday hakuna katika Uislamu kwa vile tunavyofanya na kudai. Hizi ama haya ni mambo si yetu, tukataka kuiga kwa watu. Lakini leo twasemaje Waislamu kwa birthday? Mtu huweza kusahau zote na kwa kila kitu, lakini birthday hasahau. Tasikia mwanamume ankwenda ati surprise kwa mke wake, ankwenda mahali panapotengezwa keki, andika hapo happy birthday my love. Cheki ingia nkishindo, atakuwa happy birthday dear, kutoa mabogisi kumpatia mke wake, kisha waweke na vishumaa, mtakula moto basi, huyeyuka ule mshumaa. Lakini kwa kuiga hata hilo pia hatutia akilini. Watu wakawashana mishumaa, wakalikwa na watu, ikawa kuna ikhtilat baina nisai warijal, tanganyiko wa waume na wake. Mke wako kavaa nguo kujibana, mke wako kajipamba, ukata keki, mwanamume akanlisha mke na mke kanlisha mume, kisha mukaweka status, inna lillahi ad-dayuth la yadkhulul janna, deyuthi haingii peponi. Huu ni udeyuthi, na huku nkukosa ghera, na huku nkukosa wivu, na ni dalili na ishara kuonesha kwamba tuna upungufu kwenye uume wetu. Kiwa na ghera kisawasawa, humwaniki mke wako kwenye status, humwaniki kwenye status, wala hufanyi yasiyokuwa kwenye kutaka kumfanyia mke wako. Birthday watu tele pale. Nimesoma riwaya moja, atakatoba na istighfar mwanamke kwa kusema, nimemkhini mume wangu kwa mimi kumwendea kinyume na kazini yake. Mambo yasomeni na mambo yafuateni. Asema nimemkhini mume wangu. Kwa nini? Nimemwendea kinyume kwa kulala na kazini yake. Ilikuwa vipi? Asema nilimpenda sana mume wangu, na kwenye kumpenda mume wangu ilikuwa namfanyia kila kitu, lakini huyu mume wangu ilikuwa hana wakati na mimi kwa mashughuli mingi aliyokuwa nayo. Basi asema siku hiyo nimeketi na mume wangu, akapigiwa simu. Aliposhika ile simu akazungumza, alipozungumza simu ilipokatika akanambia, huyu ni kazini yangu, atakuja hapa nyumbani kuishi na sisi kwa masiku kadhaa. Asema kwenye moyo Ilinipita fikra, lakini ilikuwa ndio chanzo cha mimi kuharibikiwa katika maisha. Asema ya kwamba kwenye moyo wake ulipita, asema nishapata mtu wa kuniliwaza na kunipumbaza kwa haya niliyokuwa nayo, kwa kuwa mume wangu hana wakati na mimi. Akaletwa cousin. Alipoletwa cousin akaishi pale, kwenye kuishi ikawa sababu ya kulala naye na kumwendea mume wake kinyume. Hii pia kuleta watu majumbani si sawa. Kuna zaidi ya shemeji, kuna zaidi ya ndugu. Ndugu yako baba mmoja mama moja, vitabu vasema hafai hata kuzungumza na mke wako, wala hafai kula na mke wako. Ndio mafunzo katika Uislamu. Lakini sisi leo si umwambia mtu shemeji yako yuaja, mimi nitachelewa kuja, niko kazini, mpakulie, mweke maji ya moto aoge. Wewe antukule na ndoo mpeleke chooni. Shemeji hii shemeji mbovu sana. Ndugu huyu tumbo moja, sheria imemwekea mipaka, hana ruhusa kuketi faragha na mke wako. Lakini shemeji, alhamu almaut, kifo hicho. Lakini leo shemeji nyingi ndio hao watoao keki kwa kuzua maidi katika Uislamu, kufanya ni idi na sherehe ziliyopo, lakini hizo hakuna. Sasa aliposema maneno hayo, qala Omar akasema kwenye kumjibu, ayu aya, ni aya gani hiyo unaosema wewe? Qala, akasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati. Qala Omar, Omar akasema kwenye kumjibu, qad arafna dhalika alyawm, hiyo siku sisi tumejua, wal makan, na sehemu, alladhi, ambao kwamba nazalat fihi, hiyo aya imeteremka, ala nabii sallallahu alayhi wasallam, juu ya mtume, rehma na amani zimshikie, wa huwa qaimun, na mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama, bi Arafa, kusimama katika Jabalu Arafa, yauma jumua, siku ya Ijumaa. Aya hii alyawma akmaltu lakum dinakum iliteremka siku ya Arafa, siku ya Ijumaa. Ibn Abbas asema nazalat hadhihi alaya fi idaini ithnaini, imeteremka hii aya kwenye idi mbili. Akasema yaumu Arafa wa yaumu Jumua, siku ya Arafa na siku ya Ijumaa. Sasa Waislamu, ninalotaka mimi kwenye kutaka kuifunga hutuba, angalia hii aya ilipoteremshwa, anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ilipoteremshwa aya hii baka Umar akalia. Faqila, kukasemwa kuambiwa Umar, ma yubkik, ni kipi kinachokuliza? Faqala, akasema Umar, innahu laysa ba'da al-kamali illa al-nuqsan, hakuna baada ya ukamilifu illa nuksan, isipokuwa mapungufu. Wakaannahu, kana kwamba yeye Umar istashara wafata nabii sallallahu alaihi wasallam, alihisi kwa kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilipoteremka ile aya, Umar alilia, kajua kama mambo ni haya, dini ishakamilika na dini ishakamilishwa, hii ni ishara ya sisi kuondokewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Omar akaanza kulia kwa kusikitika na kufahamu ya kwamba hapa tulipofikia tumefikia mahali ambapo kwamba si pazuri. Watu walikuwa na hamu na dini yao, na watu walikuwa na ghaira na dini yao. Watu waliupenda Uislamu wao na watu waliujali Uislamu wao. Kuna watu wameondoka kwenye mgongo wa ardhi na athari na alama kwenye migongo yao kuhusu Uislamu. Jiulize kama Muislamu, ni athari ipi utakaoiacha baada ya wewe kuondoka?
Ni athari gani njema utakaoacha kwenye Uislamu ili ukumbukwe na Waislamu kwamba hii ni athari ya fulani, na ili hata ukienda kwa Mola wako pia upate kupawa mambo, waambiwe hii ni athari njema ulioifanya duniani katika dini ya Kiislamu. Tunazo athari njema tulizoziacha? Ikiwa hatuna, wakati ni sasa. Tufikirieni vipi tutaweza kuondoka katika hii dunia tuache athari njema katika Uislamu kama ambavyo kwamba waliotangulia waliacha athari njema. Kuna vifungu baada jalsatul istiraha, naomba unisikize kwa makini, hapo ndo tutafunga hutuba. Pili, nifuate vizuri baada ya hutuba ya pili, kwa sababu hutuba inaokuja taifungamanisha na hii, Mungu akipenda. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ibn Abbas katokwa na maneno kwenye hii aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kwa lengo lake kusudia, asema kusudio hii aya ilikusudia dini ya Kiislamu, kwamba dini ya Kiislamu imekamilika na mitume wote. Hakuna mtume yoyote aliyotumilizwa na Allah ambaye kwamba dini yake ilikuwa si ya Uislamu, hakuna. Mitume wote dini ni moja, dini ya Kiislamu. Sharai ndo zilikuwa tofauti, lakini wote dini zao ni moja na wote dini yao ilikuwa ni dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu ukiwa nayo hakuna neema kubwa zaidi kuliko hiyo. Angalia, kuna mtu mmoja alisema alhamdulillahi bilislami, namshukuru Allah kwa dini ya Kiislamu na namshukuru Allah kwa mimi kuwa Muislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsikia akamwambia, innaka latahmadullaha ala ni'matin adhimatin, wewe wamshukuru Allah tabaraka wa taala juu ya neema iliyo kubwa sana, neema ya Uislamu. Hakuna neema kama ya Kiislamu. Na sisi hatukupeleka application kwa Mungu kuwa Waislamu, lakini katuchagua mwenyewe kwenye kutufanya sisi kuwa Waislamu. Leo tumechaguliwa na Mola wetu kwa neema kama hii. Kuna mambo matatu yafaa sisi tuyakumbuke na kuna mambo matatu yafaa sisi tuyatie akilini. Kwenye kuteremka ya hii ni sisi tukumbuke, wala nansa anna ama inna fi anaqina amana, tusisahau, tukumbukeni juu ya shingo zetu tuna amana ya Uislamu tumebeba. So Mtume alifunga kwisha, Uislamu ushakamilika, ikapokewa amana. Sisi tumepokea amana kama hiyo. Suala liko kwenye tumeichunga hiyo amana, kwa kuwa kila amana itaulizwa na kila neema itaulizwa, na hakuna neema iliyo bora zaidi ya neema ya Uislamu. Kwa hivyo ikiwa neema zote tutaulizwa, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, tufahamuni ya kwamba kuhusu Uislamu ndo tutaulizwa kabisa. Si kwamba ati mambo yatakwenda hivi yataisha. Haibaki kwenye Uislamu Ali na Abdala na Salimu na Obo, haibaki hapo. Ni sawa jina Muislamu, lakini alislamu huwa alistislamu. Alistislamu ni kufuata aliyoamrisha Allah tabaraka wa taala na kuepukana aliyoyakataza Allah tabaraka wa taala. Huo ndo Uislamu. Lakini kuna ile hadithi inayosema ya kwamba bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada fatuba lilghuraba. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wallahi ni nzito, ni nzito sana.
Kusudio ni kwamba Uislamu umeanza ukiwa ni mgeni na utarudi Uislamu kuwa ni mgeni kama vile ulivyoanza. Uislamu ulianza na watu wachache. Wanazuoni wapiga mfano wasema Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hana watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam agura kutoka Maka kwenda Madina, hana watu, na alipofika Madina pia hana watu. Ikawa watu wanaingia kidogo kidogo katika Uislamu kwa kusudio ya kwamba Uislamu ulikuwa ni mdogo na Uislamu ulikuwa ni mgeni. Lakini baada ya hapo kulikuwa na Uislamu ukaenea mpaka ukatufikia sisi. Lakini kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme bada alislamu ghariba wa sayaudu ghariba kama bada? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusudio lake ni kwamba kutafikia wakati katika ulimwengu watakaoshika dini ya Kiislamu, watakaokuwa na istiqama katika dini ya Kiislamu watu wachache sana. Tumefika kwenye zama hizo, hatujafika? Tumefika kwenye zama hizo, hatujafika? Ndio huu tulionao, ni wachache walioshika dini ya Allah. Na leo ukishika dini ya Allah ni kana kwamba umeshika kala moto. Na leo ukishika dini ya Allah watu wote hukuajabu na watu wote hukushangaa, lakini hatushangai kwa hayo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bishara alizitoa na ni mambo aliyanena, na la Mtume halianguki, kwa kuwa la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam latoka kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume akasema hongera na pongezi kwa wale watakaokuwa na istikama katika dini, hao watapata saada na hao watapata janna, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi leo hatuna Uislamu wa haja, na sisi kwenye kwetu kuwa katika dini ya Kiislamu kwa mawili, udkhulu fi silmi kafa. La kwanza hilo, tukiingia katika Uislamu tuingie vilivyo. Pili, kul amantu billahi thumma istaqim, sema nimemwamini Allah tabaraka wa taala, kisha kuwa na msimamo kwa imani yako, kisha kuwa na msimamo kwa lile unalolidai. Lakini Uislamu leo tuko shaka shaka nao, guu moja ndani, guu moja nje. Mmoja alikwenda msikitini, tukifunga khutba, Kwenye kwenda kwake msikitini ilikuwa hakuvaa shati, kisha amebeba upanga. Alipokwenda msikitini akasema, nani muumini? Akiangaliwa shati hana, na mkononi anashika nini? Kisha hicho mwandazimu yule. Jitoe kwamba muumini, ujitoe chambo, mambo yawe mengine. Basi hakuna aliyojitokeza hata mmoja kwamba yeye ni muumini. Basi akamtukua imamu, wala usinge kucha Imamu Yusufu tukuliwi, mkisa kilipita, Kamtukua imamu. Alipomtukua imamu, kumbe lengo lake huyu mtu alikuwa anataka kutindiwa mbuzi. Katinda mbuzi imamu vizuri, kamwambia tuna. Kwenye kutuna sasa ikawa hajui, basi akalitukua lile panga, huterereka damu, akarudi msikitini sasa kumtukua mwingine ende akatune. Lipokuja kwenye mlango wa msikiti, jamaa kwenye kutizama, karudi tena huyu, na kwanza ameondoka na imamu na amerudi, panga utiririka damu, imamu ashamalizwa, imamu kuisha. Nani muumini hapa? Wote Yesu asifiwe, Yesu asifiwe, ndani ya msikiti. Hii huonesha ya kwamba hatuna msimamo katika dini, kwa hata mtihani mdogo tuko tayari kufeli na tuko tayari kuata msimamo. Lakini la Uislamu, kwa kuwa hii aya khutba yetu ya leo imefunga ya kwamba Uislamu umekamilika, na sisi tuushike Uislamu vilivyo. Na waombeni Waislamu, niongeze dakika 5 kwenu ama zenu, kuna vifungu nitaka kuvitaja. Angalia, kuna vitu vaitwa al-usulu thalatha.
Allati yajibu ala linsani maarifatuha. Kuna misingi mitatu mwanadamu astahiki kuijua sana. Msingi wa kwanza, wanazuoni wasema maarifatul abdi rabbahu wa maarifatul abdi dinahu wa maarifatul abdi nabiyahu. Mtu ajue Mola wake ni nani, na mtu ajue dini yake ya Kiislamu, na mtu ajue mtume wake ni nani. Angalia mambo matatu haya, misingi mitatu hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema dhaqa ta'ama al-iman man radhiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyan wa rasula. Ameonja ladha ya imani mwenye kuridhia ya kwamba Allah ndiye Mola wake mlezi na dini yake ndiyo dini ya Kiislamu, ndio dini yake. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin. Yote haya tuoneshwa sisi ya kwamba dini iliyokubalika na dini inayotakaniwa na Allah tabaraka wa taala ni dini ya Kiislamu, na dini ya Uislamu ndiyo dini pekee inayotambulika na muumba wa mbingu na ardhi. Hakuna dini nyingine wangasimama watu kutaka kuleta adiani na watu kutaka kuleta dini ambazo kwamba ni nyingine. Lakini angalia misingi mitatu hii ndio ile misingi ambayo kwamba tutakaoulizwa kabrini. Ile aya tunayoisoma, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli. Hii aya hii imekusanya hiyo misingi mitatu. Angalia, huwa alladhi arsala rasulahu, arsala, wanazuoni wasema ni Allah, rasulahu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq ni Uislamu. Misingi mitatu hii imechanganywa kwenye aya moja, ni mtu amjue ni nani mursil na ni nani mursal na ni nini risala. Vitu vitatu: mursil ni Allah, mursal ni mtume, risala ni dini ya Uislamu. Sasa hii dini ya Kiislamu ama misingi mitatu hii ndiyo misingi tutakaoulizwa kaburini. Tukifunga khutba kaburini tutaulizwa ile, ukisikia yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Hii wa fil akhirah, kuna wanazoni wasema ni malaika wawili kwenye kukuuliza masuala kaburini, man rabbuk, man nabiyuk wa ma dinuk. Haya tutaulizwa na hakuna yeyote atakayeepukana na haya. Na adhabu ya kaburi iko kwa mujibu wa hadithi mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza, istaidhu billahi min adhabil qabri, takeni kinga kwa Allah tabaraka wa taala kutokamana na adhabu ya kaburi. Hadithi ya pili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam marra biqabraini, alipita Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina kwa makaburi mawili. Mtume akapawa ishara na elimu kutoka mbinguni, annahuma yuadhabani, hawa wawili wanaadhibiwa katika makaburi yao. Wa kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuambia maswahaba, aliwaambia wa kwanza kana yamshi bin namima, ilikuwa huyu kazi yake ni kufitinisha watu katika mitaa. Wa pili Mtume akasema kana la yastatiru min albauli, ilikuwa hamakiniki, haifadhi mikojo yake na yeye mwenyewe kwenye kukojoa, ilikuwa hana umakinifu kwenye kukojoa. Basi kawa sababu ya hao wawili kwenye kuadhibiwa. Wanazuoni wakasema hii ni dalili kuonesha kwamba adhabu ya kaburi iko, na katika hata sisi katika sunna za Mtume na dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa Mtume akiomba akitaka kinga kwa Allah tabaraka wa taala, ilikuwa akisema min fitnatil mahya wal mamat. Hii wal mamat, wanazuoni wasema ya kwamba Ni kule kuulizwa maswali kaburini, na moja kati ya maswali tutakaoulizwa ni ipi dini yako? Sasa ikiwa hukutambua Uislamu katika dunia, huwezi kutambua Uislamu akhirani. Message hiyo. Ikiwa sasa hivi hatukutambua Uislamu akhirani, hatutambui Uislamu. Na Uislamu wacha akhirani, hata hapa duniani. Hii min fitnatil mahya, wanazuoni wasema ni yote katika mitihani itakayotukumba sisi tukiwa katika dunia. Mwisho akasema mpaka kwenye annazu. Annazu walikusudia kuna mitihani mpaka wakati wa roho kutolewa. Wakati wa roho kutolewa pia pana mtihani hapo, kwa kuwa mwisho ni mtu atemke shahada. Shahada kama hukuifanyia kazi huku pale huwezi kutemka. Linalotakikaniwa kwa aya tuliyoisoma ni kufahamu Uislamu vilivyo, na sisi kujua ya kwamba Uislamu ndio dini pekee, na Uislamu umekuja lisaadatil bashari fi dunya wal akhirah. Umekuja Uislamu kumpa furaha mwanadamu hapa duniani na kesho akhira. Ijumaa inayokuja, Mungu akipenda, tutazungumzia makasidu wa mahasinul islami, ahdaf, malengo na uzuri wa Uislamu. Kuna mambo nimeona takriban 30, usishtuke sitaji yote 30 kulingana na wakati ni finyu, lakini kila unaloliangalia wasikia mwili wako wa kusisimka kuonesha ya kwamba kuna mingi katika Uislamu sisi hatujui. Niliwaambia ya kwamba Mungu akipenda, kuanzia Ijumaa hii nitakuwa na nyinyi miezi miwili. Nimeambia Waislamu wengine ni hatani na watu wa Munawwara, twende sambamba sasa kwenye mambo. Tujeni mapema katika khutba zetu za Ijumaa ili tupate istifada. Mwisho kabisa, poleni sana kwa kuongeza wakati wenu. Pia naweza nikawaambia na khutba pia sikuimaliza kutokamana na vifungu nilivyoviandika. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabaraka wa taala tubariki. Namwomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo kufahamu dini yetu kisha kufanyia kazi. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimus salat.